Bwana, tuko na BC, inakuwaje?
Poa, niambie.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, hongera kwa show kali.
Asante.
Natamani kwako BC nifahamu nini hasa ambacho kinamfanya Mr Blue abadilike, yani iko vile vile, sio mtu wa kulewa sifa na akiwa kwenye stage anaumiza kweli kweli. Nini ambacho kinamfanya BC anakuwa hivyo?
Ni kuogopa kazi yako na kuiheshimu, ndio hicho cha msingi.
Oh yeah. Vijana wengi kwenye game wanashindwa ku maintain. Umetoka kwenye game kipindi ambacho ni mdogo sana, sasa hivi ni brother. Wewe unadhani ni nini ambacho kinafanya hawa jamaa wanashindwa ku maintain ustaa wao, lakini wewe busy hadi sasa hivi unaweza ku maintain ustaa wako?
Da, kwanza nimshukuru Mungu. Kingine mimi nafikiri unapokaa muda mrefu kwenye sanaa ina maana umeona mengi. So mimi nimejifunza kupitia humu humu. Kila siku nimesema kwamba sio kwamba nilikuwa na nidhamu kivile, ila nimejifunza. Kwa hiyo nafikiri tujipe nafasi ya kujifunza, tukubali kujifunza.
Oh yeah. Oh yeah.
Hata kama ni mkubwa, jifunze kupitia mtoto.
Oh yeah.
Yes.
Hizi kwa upande wako natamani kufahamu wewe unavyoshirikiana na new generation, game unaionaje kwa upande wako sasa hivi? Game ina drop, game inazidi kupanda, ama kuna sehemu tumestart inabidi tutoke hapo?
Game inafanya vizuri, ina hela, lakini na changamoto nafikiri ya kwenda nje imekuwa bado.
Yep.
Changamoto ya kutoka watu nje naanza kuona imepungua, ukizingatia na nyuma kidogo.
Yep. Yeah.
Watu sasa hivi wamekuwa wanaishia hapa hapa. Sasa sijajua soko la hapa linalipa pia kiasi kwamba wameridhika kiasi hicho au tumeridhika kiasi hicho. So changamoto ni hiyo, lakini game iko vizuri, wasanii wanaishi vizuri tofauti na zamani.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa hivi ukiwaambia huyu msanii, unaona kweli huyu msanii, tofauti na zamani.
Oh yeah.
Zile ndoto ambazo walikuwa wanazipigania kaka zetu nyuma, sasa hivi watoto wanaishi. Kaka zetu walikuwa wanazitaka, sasa hivi wasanii wa hapa ndio wanaishi. So hata wao wanatakiwa wajitahidi ili watu wafike kwenye hizo ndoto za kumiliki ndege kweli.
Yeah.
Yaani isiwe mmoja, wawe wengi. Kama sasa hivi Diamond ameweza kuwa na Rolls Royce, ina maana ni kitu ambacho ilikuwa ni ndoto kwa wasanii wa nyuma.
Oh yeah.
So wakiendelea kupush watafika mbali zaidi ya hao wapo ambao wapo sasa hivi.
Oh yeah. Sawa. Watu wengi wanaamini mtu akipata mafanikio kwenye muziki ana delay, anabweteka, hata kazi anakuwa hafanyi kwa bidii zaidi. Umefanya kazi na Diamond.
Ni mchapakazi, ni mtu ambaye aridhiki, na nafikiri pia ni mtu ambaye sidhani kama anapata hata muda wa kupumzika yeye kama mtu.
Yep. Oh yeah.
Na nimemshauri hicho, apumzike yeye kama mtu.
Oh yeah. Oh yeah.
Anafanya kazi sana sana.
Oh yeah.
Kuto kulala ni kitu ambacho mimi nimemuona ni nomo kuto kulala. Watu wanafanya kazi kweli. So yeah, anafanya kazi, anajituma.
Oh yeah. Sawa. Title ya Mapozi imetumika kwa Diamond. Diamond kaitumia, lakini pia heshima imepatikana kwako pia, na wewe umeshiriki hiyo ngoma. Kwa upande wako, unadhani ile title imetumika vizuri kwa vile ambavyo wewe umeona?
Yeah, tumika vizuri.
Oh yeah.
Walioimba wote wanastahili na wameifanyia mwendelezo mzuri, kwa sababu nyimbo ambayo iliimbwa miaka 20 iliyopita.
Yep. Yep.
So nategemea wao kuibusti, inaweza ikaimbwa tena miaka 20 ijayo.
Hizi unaamini muziki wako utaishi maisha yote?
Unapozungumzia maisha yote
Lifetime.
unazungumzia kwa ukubwa sana, lakini katika kazi ambazo nimezifanya kuna signs zinaonyesha kama Mapozi ni nyimbo ya miaka 20 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi melody yake inafanya vizuri.
Oh yeah.
Harmonize karudia nyimbo yangu ya miaka 10 na kitu nyuma. So hiyo ni baadhi ya mifano, ila kuhusu maisha yote, maisha yote ni mengi sana.
Oh yeah. Unadhani kwa nini muziki wako hadi sasa hivi unaishi? Na sababu gani inafanya wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na wewe kila wakati?
Ni kujituma, kuandaa ile miziki Sana kichwa kwenye kuandaa ile muziki. So nafikiri na wao ni wachapakazi, kwa hiyo wamekiona hicho, wanapenda tushirikiane. Mimi nafurahi sana.
Yeah. Mimi napenda kwako kufahamu kwa upande wa stage, kwa upande wa watu ambao wanaandaa muziki sasa, kwa sababu muziki unasema umekuwa mkubwa, kwa upande wao binafsi, unaonaje kwenye upande wa maandalizi wa muziki kwenu nyinyi binafsi wasanii?
Ukiangalia na nyuma, sasa hivi watu wengi wanaoandaa wamekuwa na matamasha yamekuwa mengi, kwa vijana wanajipatia ajira, kitu kizuri. Nafikiri kama vitu vya kuboresha basi taratibu, kwa sababu tupo katika njia nzuri, taratibu taratibu watabadilisha na mambo yatakuwa bora zaidi, sababu siwezi kukosoa hapa tulipofika ni mbali sana. Kwa mimi ambaye nimeona toka safari inaanza
Safari ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi.
sana sana,
Hivi Mapozi peke yake ndio imeishia pale au kuna project nyingine?
zinakuja kwa sasa hivi nina studio, nashukuru Mungu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kurekodi muziki yangu, na nafikiri soon nitaachia kazi zangu,
Nilipata taarifa, nimeambiwa studio yako haihitaji malipo yoyote, unahitaji talent. Kwa nini kufocus kwenye pesa ukasema unahitaji vipaji ndio waje kurekodi tu pale? Kama una kipaji utapata nafasi. Why hujaweka hela mbele?
kwa sababu kipaji pia ni pesa. So ukiwa na kipaji sasa umekuja na ndoano, na wengi wenye vipaji hawana pesa. So nikafikiria hilo,
Yeah. So itakuwa ni lebo au itakuwa ni studio tu ambayo ina support vipaji?
sio label, ni studio na support vipaji,
Yeah. Wasanii ambao wanahitaji nafasi kwa MR Blue wafanye nini wapate nafasi ya kwenda kurekodi kwenye studio ya MR Blue?
wawe na vipaji vya kweli, sio hivi vya mitandao, vipaji kweli kabisa, ambao hata tukipeleka bidhaa sokoni hatupati tabu, sababu sisi hatujafikiria sana kwenye kutumia nguvu ya kulazimisha watu wapende kitu ambacho ni kizuri. Kizuri kinajiuza bro.
Yeah.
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 BC, mwaka umeanza vizuri kwa upande wako.
Uniachi?
Ya mwisho mzee.
Okay.
Mwaka umeanza vizuri kwa upande wako. Tamani kujua project zako ambazo zinaendelea.
Shukuru Mungu.
Utakuwa na ngoma ambazo umeshirikiana na New Generation ama utakuwa na kazi ambazo umeamua BC kama wewe mwenyewe kujisupport?
Yeah. Generation, new generation wapo na ma legend pia nafikiria, sababu sasa hivi sababu nina studio na nina muda wa kutulia, kwa hiyo nimerudi ile kindakindaki. Kindakindaki.
Bado tunashukuru kwa muda.